Inakuwa ni changamoto kubwa sana pale ambapo unakuwa unataka kuanzisha biashara au unataka utafute mtaji alafu ufanye biashara, lakini idea au ni aina gani ya biashara ufanye unakuwa unakosa. Hiyo huwa inakatisha tamaa na mwisho wa siku mtu anakuwa anapata pesa kisha anazitumia vile ambavyo haistahili kwa sababu amekosa idea ya biashara ya kufanya. Sasa leo nimekuletea idea 20 za biashara ambazo unaweza ukazifanya kwa mtaji tu mdogo wa 100,000 na chini ya 100,000. Yaani unaweza kuwa na hela chini ya 100,000 pia ukafanya baadhi ya biashara ambazo nitakutajia, na nitakutajia biashara nyingi 20 ambazo unaweza ukazifanya. Biashara ya kwanza, tuende moja kwa moja. Biashara ya kwanza ni biashara ya chips. Unaweza ukanunua viazi, mafuta, chumvi na vifaa vidogo vya kukaangia moja kwa moja na ukaanza mtaani au mbele ya nyumba yako. Faida na mahitaji huwa ni kubwa kwa kiasi fulani, gharama za uendeshaji huwa ni ndogo. Hiyo ni chips. Biashara ya pili ni uuzaji wa viatu kwa rejareja. Hapo unaweza ukanunua viatu vya kike pengine ambavyo vinakuwa vina bei ndogo, vya kike au vya kitoto. Kisha hivyo viatu unaweza ukaviuza pale kwa kuvitembeza mtaani au ukavitangaza tu kupitia katika mitandao ya kijamii. Biashara tatu ni uuzaji wa vitu kwa rejareja. Nunua bidhaa kama pipi, peremende, biskuti, juisi ndogo, unga wa lishe na kadhalika. Kwa jumla uanze kwa rejareja, halafu uza kwenye maeneo yenye watu wengi, shule na stendi. Inafaa sana hii biashara. Biashara ya nne ni biashara ya barafu na juisi baridi, ambapo unaweza ukanunua mifuko ya barafu, juisi za kopo au tengeneza mwenyewe, halafu uzisambaze mtaani na katika maduka pengine, unaweza ukafanya vizuri. Biashara nyingine, uza nguo za ndani. Anza na socks, chupi, skafu, mikanda au t-shirt ndogo ndogo. Biashara hii ina mzunguko mkubwa kwani watu wengi hubadilisha mara kwa mara mavazi haya. Bidhaa hizi huchukua nafasi ndogo na huuzwa haraka. Ya sita ni kupika na kuuza vitafunwa. Vitumbua, mandazi, sambusa na chapati ndio vitu ambavyo navimaanisha. Ni bidhaa zinazohitajika kila siku asubuhi. Mauzo ya kila siku huwa yanapatikana na pesa hii huwezi ukaikosa, na utaifanya kwa mtaji wa shilingi 100,000 na chini ya 100,000. Biashara nyingine ni biashara ya vocha na miamala ya simu. Unaweza ukanunua vocha kwa bei ya jumla kisha ukawa unaziuza, na unaweza kufanya kazi hata ukiwa nyumbani na biashara nyingine ukazijumlisha kwa pamoja. Biashara nyingine, uuzaji wa mboga mboga na matunda, ambayo hii ni biashara ya nane. Unaweza ukanunua kwenye gulio, soko kubwa ama sehemu ambayo inauzwa kwa bei ya chini, kisha ukauza mtaani au kwa majirani. Faida yake ni kuwa wateja hununua kila siku. Biashara ya tisa ni saluni ya nyumbani, kusuka. Kama una kipaji cha kusuka au kufanya nywele, anza kutoka nyumbani kwako na huhitaji kodi kubwa au vifaa vingi sana kuanza hii biashara. Unaweza ukaifanya haraka na ukapata pesa yako. Na biashara nyingine ni uuzaji wa vifaa vya simu. Hapo unaweza kununua charge, earphones, cover, screen protector kwa bei ya jumla pale kama uko Dar es Salaam pale Kariakoo, kisha uanze kuviuza kwa rejareja na utapata mauzo ya faida kubwa, hasa maeneo yenye watu ambao ni rika la vijana. Biashara ya 11 ni uuzaji wa maji ya chupa au yale yaliyochemshwa. Nunua madumu ya maji safi, tengeneza maji ya kunywa nyumbani na uanze kwa chupa, kisha unayauza. Ukinunua kwa dumu, kuuza kwa chupa inaleta faida kubwa sana. Biashara ya 12 ni biashara ya karanga, njugu, ubuyu na vitu kama hivyo. Nunua malighafi hizi, tengeneza, funga vizuri kwa bei nafuu na uuzie maeneo yenye watu. Biashara hii ni rahisi kuandaa na ni rahisi kusafirisha na kuuza. Hiyo ni biashara ya karanga na ni biashara ya 12. Biashara ya 13 ni biashara ya kutengeneza ni biashara ya vitenge kwa bei nafuu. Nunua vitenge vya bei ya kati kutoka Kariakoo au mikoani, uza kwa marafiki, kazini au online. Utapata faida kubwa endapo una wateja sahihi. Biashara ya 14 ni huduma za printing ndogo.
Sio zile kubwa, yani sio zile printing kubwa za bei kubwa sana au za mtaji mkubwa, hapana. Ni kutoa photocopy, kutype na kuscan. Hapa unaweza kununua flash, panga huduma ndogo kama kuandika CV, barua, typing pia, yani kutype kazi. Unaweza tengeneza kwa simu pia na laptop. Ikiwa uko karibu na shule au ofisi na wateja huwa ni kila siku. Biashara 15, uuzaji wa mafuta ya kujipaka au kupaka nywele kwa refill. Nunua mafuta kwa galon, ufunge kwenye chupa ndogo ndogo, uza kwa bei nafuu kwa watu wa mtaani, na uuzaji wa rejareja huongeza faida maradufu. Kazi nyingine ya 16, huduma ya kusafisha viatu kwa wanaume, shoe shine au cleaning. Bahati nzuri hizi kazi haziwezi pia zikachagua jinsia. Na pia akifanya mwanamke pia unaweza kushangaa kavuta wateja zaidi, kwa sababu wanaume pia hupenda kukaa sehemu ambayo kuna wanawake. Wewe unaweza ukatengeneza station ndogo au tembea na vifaa, utashangaa watu wangapi wanahitaji. Ni wengi kweli kweli, hasa maeneo ambayo kuna ofisi ofisi pamoja na huduma za kijamii. Biashara ya 18, biashara ya kuuza maji kwenye toroli. Kwa mwanaume hii inakufaa sana, tafuta toroli lako au mkokoteni, kuwa na dumu zako chache ambazo zinaingia kwenye bajeti yako, kisha au unaweza ukazisukuma kwenye mkokoteni kisha ukaanza kazi. Biashara ya 19, uza nguo za mtumba, ambapo unaweza ukaenda mahali wanakokata balo za mtumba. Chambua nguo zako nzuri ziweke kwenye balo, nenda kauze kwenye makazi ya watu au sokoni na kadhalika. Na biashara ya 20, na hii ni biashara ambayo kwa maeneo ya mjini mjini inafaa sana, ambayo ni kupamba nyumbani kwa sherehe au deko ya ndani. Wewe cha kufanya hapa kwenye hii issue ya kupamba ndani kwenye masherehe, nunua mapambo ya bei rahisi ambayo ni kama barons. Barons ni vile kama matufe, nyororo za mapambo, kanga nzuri, taa ndogo. Wewe utatoa huduma ya mapambo ya sherehe za nyumbani au vyumbani. Yaani nyumbani kuna yale mapambo yanafanyika nyumbani, na gharama ni kuanza na ndogo tu, alafu mwisho wa siku unaweza kuanza hata na picha za matokeo ya wateja wale wa kwanza, ili kuwashawishi wafanyaji wa sherehe wengine pia waweze kukuchukua. Na biashara nyingine kama bonus ni biashara ya mabegi madogo na mikoba ya kike. Wanawake ni watu ambao wanaongoza kubadilisha bidhaa zao wanazotumia kila siku. Kwa mfano nguo pamoja na mabegi wanaongoza, viatu wanaongoza sana kubadilisha. Kwa hiyo kama utaamua kufanya biashara hii ya mabegi madogo pamoja na mikoba ya kike, basi unaweza ukapiga hela kweli kweli, sasa maeneo ya mjini na maeneo ambao wapo wanachuo. Wewe cha kufanya, nunua mabegi au mikoba midogo ya kike ambao ni crutch, patches na kadhalika. Kwa kuwa wewe utakuwa umechukua jumla, wewe utaenda kuuza mtandaoni au kwa watu wa karibu. Wanawake wengi huongeza mabegi yao mara kwa mara, bidhaa ina soko kweli kweli. Kwa kumalizia, namna ya kufanya biashara hizi unaweza kufanya kwa kutembeza kwenye magulio, makazi ya watu, ofisini, hata kuweka kituo chochote au sehemu yoyote kwenye makusanyiko ya watu. Usidharau 100,000, usidharau 60,000, 80,000. Ukitumia kwa akili inaweza kuwa mlango wa uhuru wa kifedha. Anza na kidogo, kisha baadaye utatengeneza kikubwa. Ni biashara gani unahitaji ufafanuzi zaidi? Niandikie hapo chini kwenye comment ili niweze kukusaidia. Na unaweza ukashare video hii kwa watu wengine ili waweze kupata fursa ya biashara kwa hii pesa ya 100,000. Hii ni Global.